Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Leo kwa kuwa ni siku ya mapumziko kidogo, kwa hivyo tuwe na subra kidogo, angalau tusikize mawili matatu yanayohusiana na dini yetu. Wiki iliyopita tulizungumzia mambo yasiyotakiwa katika ibada, tukataja ni mambo 7, lakini kwa bahati mbaya tukasahau kutaja hilo la 7. Kwa yule ambaye alifuatilia, kumbe tulitaja 6. La 7 kwa kumalizia ilikuwa ni al-ibtida'u fil ibada, ni kuzua uzushi katika ibada, ukayaongeza mambo ambayo hayakuwekwa na Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake katika ibada. Ni jambo ambalo limekatazwa. Kwa hivyo ibada zibaki vile vile alivyoziweka Mungu. Wewe mwanadamu usijitokeze kutaka kuongeza ibada nyinginezo ambazo hazina mafundisho yoyote katika Qur'ani wala katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya ndio mambo 7 yasiyotakiwa katika ibada. Kwa mpito kwa haraka tulisema alghulu fil ibada, kupitiliza mpaka katika ibada. Unafanya sana, baadaye inakushinda. La pili tukasema at-taqsiru fil ibada, ni kupunguza ibada. Kama mara waswali, mara unaacha, mara wafanya, yani ibada zako wafanya kimapengo mapengo. Jambo hili halitakiwi. Ashirku fil ibada, pia kufanya shirki katika ibada halitakiwi. Arriyau, kufanya ibada ili uonekane na watu, ni jambo ambalo halitakiwi katika ibada. Alibadatu inda almaslahi, kufanya ibada kwa ajili ya maslahi fulani tu, kwa malengo fulani. Wamekuja wageni ndio unaswali, sijui kuna nini ndio unaswali. Yaani ibada zako ni za msimu msimu fulani tu na kwa malengo fulani. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, wapo watu wanamwabudu Mungu ukingoni, guu moja huku guu lingine huku. Shida ikimkumba ndio huyo yuko katika ibada, akiwa katika raha anaacha ibada, anamsahau Mungu. Lingine lilokatazwa alwisal, ni kuunganisha ibada mbili tofauti kwa pamoja bila kukatisha hapo katikati. Kwa mfano, tukatoa unaswali swala ya faradhi, ushatoa salamu hapo hapo unasimama unaswali sunna, inakatazwa hivyo. Inatakiwa uondoke mahala pale au ulete adhkari au uzungumze na mtu, alafu ndipo uanze ibada nyingine. Lingine la mwisho ndio hilo al-ibtida'u fil ibada, kuzua katika ibada. Tayib, leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia kay taisha aminan if'al hadhihi al-umur. Leo kwa kuwa mwanadamu anatamani kuishi kwa amani, Aishi kwa amani na furaha. Hili kila mwanadamu analitaka. Sasa tafiti zimeonyesha ili uishi kwa amani, basi zingatia mambo haya nitakayoyataja. Hayo ndiyo tutakayoyataja katika darasa yetu ya leo. Ili uishi kwa amani, basi zingatia mambo haya yanayofuatia. Mambo haya nitayataja kwa haraka tu, kwa sababu endapo nitachukua moja nikisherehesha, moja nikisherehesha, itachukua muda mrefu. Kwa hivyo anayetaka kunukuu anukuu mambo haya ambayo watafiti wa kielimu wa Kiislamu wameeleza mambo haya. Ukiyafahamu basi utaishi kwa amani, lakini ukienda kinyume na haya unajikosesha amani katika maisha yako. Jambo la kwanza, ili uishi kwa amani, ahsin alaqatuka ma'a Allahi. Hili la kwanza muhimu sana. Tengeza uhusiano wako mzuri na Mungu wako. Ukijiharibia uhusiano wako na Mungu wako, ndugu yangu, hutoishi kwa amani. Ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo amewaagiza wanadamu yatekeleze na kuna mambo ameyakataza. Sasa hakikisha uhusiano wako na Mungu uko sawa. Haiwezekani ukaishi maisha ya amani na furaha na hauna mahusiano mazuri na Mungu kabisa. Sasa ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana makatazo yake aliyoyakataza na ana maamrisho yake aliyoyaamrisha. Mambo mawili haya yachunge sana. Kila mwanadamu aliyezama katika makatazo, Mungu amekataza hili, wewe unajiingiza huku. Ameamrisha hili, wewe unajiepusha huku. Basi lan taisha aminan, hutoishi kwa amani. Na pia utahisi katika maisha yako kuna jambo umelikosa, na jambo hili litakukosesha amani na furaha. Utakuwa una mali, una kila kitu, lakini moyo wako utahisi kuna kitu kimekoseka. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelieleza katika Qur'ani. Yeyote atakayejiweka mbali na mimi, ukajiweka mbali na Mungu, wewe unafanya mambo yako tu, lakini hutengezi uhusiano wako na Mungu wako. Allah katika Qur'ani anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Dhanka, yeyote atakayejiweka mbali na utajo wangu, ukajiweka mbali na utajo wa Mungu, ikawa Mungu humtaji kwa lolote lile, hufanyi ibada, na la zaidi unaingia katika maasi, wewe ni kunywa pombe, yani kufanya kila aina ya uchafu, ni uzinzi, yani umejiweka mbali na Mungu. Basi Allah asema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi huyo, hakika huyo, limetumika neno fa inna, inna ni taukid, hakika, bimaana ondosha shaka katika hili, atapata maisha ya dhiki, maishatan dhanka, atapata maisha ya dhiki.
iwe ni hapa duniani, ni kaburini baada ya kufa, ni akhera. Alafu wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama akifufuliwa mtu huyo atafufuliwa ilhali ni kipofu. Kwa hivyo amejikosesha amani hapa duniani, na pia baada ya kufa kwake ataikosa amani. Kwa nini? Hakutengeza uhusiano wake mzuri na Mungu wake. Kila anayemwasi Mungu basi anaharibu uhusiano. Wewe unapokuwa unayaendea aliyoyakataza Allah, usidhani kwamba eti hapo ndio unatengeza uhusiano wako na Mungu. Mungu amekwambia swali, wa aqimu swala, simamisheni swala, alafu wewe huswali. Sasa niambie, hapo unatengeza uhusiano wako na Mungu au unaharibu? Kwa hiyo ndugu yangu, utapata maisha, utajikosesha amani katika maisha yako. Kila aliloliamrisha Mungu latakiwa litekelezwe. Unapojiweka mbali na hilo, unaharibu uhusiano wako na Mungu. Kwa hivyo, ili upate amani, iishi kwa amani, kwanza lazima umuheshimu na umtekelezee Mungu mahitaji yake aliyoyaweka, kwani yeye ndiyo muumba wa viumbe. Hilo ni la kwanza, lishikilie hivyo. La pili, ahsin alaqatuka ma'a al-akharin au ma khalqi llahi, tengeza uhusiano wako mzuri na viumbe wa Mungu. Usije ukaharibu uhusiano wako na wenzako, utajikosesha amani. Limetumika tengeza uhusiano wako mzuri na viumbe wa Mungu. Hatukusema na watu, viumbe, ili waingie humu pia wanyama. Tusije tukasema tengeza uhusiano wako na wanadamu mzuri, lakini kwa wanyama pia ukaharibu. Kwa hivyo, ili uishi kwa amani, hakikisha uhusiano wako na viumbe wa Mungu ni mzuri. Acha kuwadhulumu viumbe, acha kuwadharau viumbe, acha kuwafanyia kiburi viumbe. Jiepushe mbali na kuwasengenya na kuleta uchochezi wa fitna. Yote haya yanachangia kuharibu uhusiano wako na viumbe. Hata paka, paka tu, ukiharibu tu uhusiano wako na paka, basi unajikosesha amani. Amani tunayozungumzia imani hapa duniani na akhera. Tumesoma hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mmoja aliingia motoni bihira kwa sababu ya paka. Mwingine aliingia motoni kwa sababu ya nzi. Na mwingine aliingia peponi na kusamehewa madhambi yake kwa sababu ya mbwa. Kwa hiyo tusione kwamba hawa viumbe kwa kuwa si wanadamu, kwa hiyo ni kila wanapopita chukua jiwe na kupiga, mtese, unaharibu uhusiano wako na viumbe, utajikosesha amani. Kwa hivyo ili upate amani, jihakikishie uzuri wako kwa watu. Ikiwa utawaibia watu, utakosa amani, utapigwa mawe hadi kufa. Watu watakulani, nani kafanya hivi? Utajaa katika midomo ya watu, na hii itakukosesha amani katika maisha yako. Thalithan, la tatu, ihtarim qawanin albilad, heshimu ili upate amani, heshimu sheria za nchi.
Kwa sababu utakapokegeuka ukaenda kinyume na sheria za nchi, sababu kila nchi imeweka sheria zake, lakini wewe ukakataa kuziheshimu sheria zile, matokeo mkono wa sheria utakushika, utakukosesha amani. Kwa nini? Kwa sababu ya kuvunja sheria. Kwa sheria za nchi zibakie hivyo hivyo, ziheshimiwe. Tumeona kila anayevunja sheria basi hushikwa na mkono wa serikali na akajikosesha amani katika maisha yake. Kwa hivyo ihtarim qawanin albilad, chunga na heshimu sheria za nchi. Serikali inapenda mwananchi mwenye kuchunga sheria zake. Kwa hivyo ukiishi kwa kuchunga sheria, ukafata sheria vile inavyotakiwa, basi utaishi kwa amani, vinginevyo basi hautoishi kwa amani. Lengine, rabian, ihris ala afiyatik, ili uishi kwa amani, jaribu kuchunga afya yako. Nadhani hili liko wazi. Leo watu wanajilialia vyakula kila aina, hawataki kuchunga afya zao, lakini baadaye watajikosesha amani. Hebu watembeleeni wagonjwa mahospitalini kule, waliokosa afya ni wagonjwa. Usidhani kugonjeka kwao kule wana amani, wana dukuduku, wana maumivu. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuwa na afya nzuri. Kwa hivyo ili upate amani, hakikisha unachunga afya yako kwa kujiepusha na kila kitu kinachopelekea uharibifu wa afya, sababu hivi sasa wewe ni mzima na watafiti wamekwisha kuelezea ya kwamba ukitumia hichi na hichi, ukifanya hivi na hivi, huenda ukapatwa na hili na hili. Kwa hiyo wewe mwanadamu ni kuchunga na kujiweka mbali na kila linaloharibu afya yako. Jana nilikuwa katika duka moja hivi, bwana mmoja aleta sigara, boksi za sigara, na kuja kumuuzia mwenye duka, bana nauza hizi. Akamwambia sichukui leo. Bia basi kesho mimi siji, kesho ni holiday, yani leo. Akamwambia basi kama hutokuja zilete hizo sigara. Kwa hiyo ikawa nazitoa akiziweka pale, mimi ikawa naziangalia, nikaona ile pakiti ya sigara imeandikwa pale mtu, sura ya mtu, meno yake yako nje, yameoza, meno yameharibika, picha kabisa iko juu ya pakti, alafu kumechorwa picha ya sigara, alafu imepigwa X, imepigwa mstari, no smoking, usivute, lakini imeandikwa juu ya sigara. Alafu pale chini pameandikwa onyo la Wizara ya Afya, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, imeandikwa katika ile pakti. Kwa hiyo anayevuta anavuta ilhali kashatahadharishwa na hiyo kampuni ya sigara, na wanatakiwa wafanye hivyo sababu tayari ina madhara ile. Sasa mwanadamu hachungi hilo, anaenda ananunua pakti imeandikwa hivyo hivyo, ametahadharishwa, lakini kwa kuwa ana afya hajui hatari yake, sababu ni uraibu huo. Sasa baadaye atakuja kujikosesha amani. Unajua huwa kuna watu kusema, mbona mimi navuta kila siku, hakuna, uongo tu. Lakini ipo siku, wajua watu watafautiana katika hali ya mwili. Kuna huyu akavuta ikamdhuru zaidi, kuna huyu akazidi kukaakaa. Kwa hivyo endapo, angalia katika utaratibu wa dini, endapo utatumia kitu ambacho tayari uliambiwa kina madhara, ikawa ndiyo sababu ya wewe kupata ugonjwa na ikawa ndiyo sababu ya wewe kufa, unahesabika ni miongoni mwa watu waliojiua.
Wewe ni sawasawa na mtu aliyekunywa sumu. Sema wewe ulikunywa sumu ya kuua polepole. Kwa hiyo unapokufa ukielekea kwa Mungu unahukumiwa ya kwamba umejiua, umejiua. Na katika Qur'ani Allah asema wala taqtulu anfusakum, wala msijiue. Waman yaf'al dhalika, atakayefanya hivyo la kujiua, ima katika njia ya moja kwa moja au njia ya mbali, akatumia kitu ambacho kitamuua polepole, udwanan wa dhulma, akijifanyia uadui na kujidhulumu mwenyewe, fasaufa nuslihi nara, huyo ataenda motoni, ataenda motoni. Kwa hiyo wapo watu wanajinyonga, wako na sumu, na wengine wakatumia vitu vinavyoua polepole, vikiwemo hivyo vya masigara. Kwa hivyo ndugu yangu, tujaribu kuchunga afya zetu, vinginevyo hatutoishi kwa amani. Watembeleeni wagonjwa huko. Unajua ukiwa na afya hujui umuhimu wa afya mpaka ugonjeke, mpaka uwe mgonjwa ndio utaona ala, kumbe. Kwa hiyo fikia mtu anaambiwa wewe unafanyiwa upasuaji kwa sababu ya vitu fulani uliotumia, wewe unafanyiwa hivi kwa sababu ya. Bwana mmoja alikuwa mvutaji sigara sana, baadaye akapata na matatizo ya mapafu. Alipoenda kufanyiwa scanning ile, ikapatikana mapafu yake kuna jipu ndani, kwenye pafu kuna jipu ambapo akipumua hivi anasikia maumivu makali. Jipu lile lina maji, yahitajika litumbuliwe. Madaktari wakathibitisha ya kwamba sababu ni sigara alizokuwa akizivuta. Kwa hiyo analia hospitalini, analia kila akipumua anasikia uchungu, gharama zinamsubiri huko mbele. Kwa nini? Kwa sababu pale mwanzo hakuchunga afya yake. Kwa hiyo baadaye akafanyiwa upasuaji, lakini hata hivyo alikufa. Alikufa kwa sababu ya yale machungu. Sasa huyu amejiua kwa kitu gani? Kwa sigara. Kwa hivyo ili tuishi kwa amani, jaribu kuhakikisha unachunga afya yako. Angalia vyakula vilivyokatazwa ujiepushe navyo, vile vinavyohitaji kwa mwili jaribu kuvitafuta uweze kuvipata. Lengine, takhallas min ad-duyun, takhallas min ad-duyun, jaribu kujinasua kutoka katika madeni. Madeni yatakukosesha usingizi, madeni yatakukosesha amani. Na ni kweli, wajua katika dini haijakataza kukopa. Ufika wakati mtu akashikika akaenda kwa mwenzake akakopa, lakini utakapopata wasaa wa kulipa lile deni kuliko kulimbika madeni, walimbika haya madeni yatakukosesha amani. Utakuwa ukimwona mtu fulani na madeni. Kwa hivyo kama una uwezo wa kulipa yale madeni, takhallas, jaribu kujinasua katika yale madeni na utaweza kuishi kwa amani. Lengine tafiti yaonesha ushkurullaha ala ni'amihi alaika, kila neema unayoipata, neema ambayo Allah amekupa, neema yoyote ya mali, ya afya, ya nini, mshukuru Allah. Shukuru neema ya Mungu juu yako. Usipotoa shukurani, wewe jiulize, kila unapopata mshahara unamshukuru Mungu? Ni lini? Ni lini siku hiyo umeenda benki ukafinya ukatoa pesa ukapata? Je, pana kumshukuru Mungu hapo? Kila unapofanikiwa jambo, je, unamshukuru Allah? Kwa hiyo tunaona wengi wanapofanikiwa wananyamaza kimya. Sasa usipomshukuru Mungu, Unajikosesha amani, kwa sababu kinyume cha shukurani ni kufrani, yani kufru, kutomshukuru Mungu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutmainna. Mungu anakupigieni mfano wa kijiji kimoja zamani, kanat amina, kilikuwa kinaishi kwa amani. Angalia amani, kinaishi kwa amani, mutmainna, tena kina utulivu mzuri. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kikawa kinapata riziki yake katika kila sehemu. Sasa kijiji hichi kilihitajika kimshukuru Mungu, lakini matokeo fakafarat bian'umillahi, kikakataa kutoa shukurani kwa neema zilizopewa kijiji kile, hakikutoa shukurani. Matokeo yakawaje? Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akakionjesha kijiji kile, akakivalisha kijiji kile libasa aljui, nguo ya njaa, wal khawf, na ukosefu wa amani. Kwa nini? Kwa sababu ya utovu wa shukurani. Kwa hiyo unapopata chochote kile, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. La in shakartum la azidannakum, Allah sema mkitoa shukurani nitawazidishia. Sasa swali linakuja hapa, kumshukuru Allah ni vipi? Wewe tangia wewe una afya nzuri, je, unamshukuru Allah? Ushawahi kumshukuru Allah? Una macho unaona, mwenzako hana macho. Au ukawatembelea wagonjwa hospitalini ukaona tofauti walionayo na wewe, ukamshukuru Allah. Sasa kumshukuru Allah ni vipi? Ni vipi? Hebu msimamishe mwanadamu muulize kumshukuru Mungu huwa ni vipi? Nikwambia Mungu shukrani, alafu yatosha. Ni hivyo. Yaani Allah akupatie mali umwambie shukrani, hivyo kama ile shukrani ya mwanadamu, sivyo hivyo. Yaani wewe unahitajika umshukuru Mungu kisawasawa, kwa sababu kila ulichonacho, mguu ni neema, jicho ni neema, yaani wewe mzima ni neema tu. Na neema tu ya kimwili hii hailinganishi hata na mali yoyote kabisa. Nyuma kule nilikuwa tutasikia katika mitandao, kidole gumba kimoja sijui kinauzwa milioni ngapi huko wapi? Ilikuwa wapi huko? Zimbabwe. Kidole ukakate kidole. Sasa kidole kidogo tu ili uoneshe kwamba wewe mwanadamu una thamani kubwa, yaani umebeba mali nyingi, thamani. Kwa sababu wewe unapokosa jicho hakuna jicho bandia. Tulewe jicho tuwekee moyo bandia, kila kitu bandia, hata kama vipo havidumu. Hakuna damu bandia pia. Kwa hivyo vitu hivi ni vitu vya thamani. Kwa hiyo mwanadamu ajiangalie namna vile alivyoumbwa ili arejeshe shukurani kwa Mungu. Falyanzuru al-insan mimma khuliqa, jitazame tu kwanza. Wewe usiangalie fulani ana neema, fulani ana gari, fulani. Wewe una neema nyingi sana. Kuna fulani mwingine hana miguu, lakini wewe una miguu. Kuna mwingine hana macho, wewe una macho. Sasa unakodolea neema za watu macho, wajisahau wewe pia una neema. Hakuna neema kubwa kama ya afya. Afya tu, maadamu unatembea, unazungumza, unatembea huku na huku, mshukuru Allah sana, sababu ni neema kubwa. Unamshinda bilionea aliye hospitalini, hata kama na kadhaa na kadhaa.
Kwa sababu wewe watembea, waenda huku, wazunguka, unapumua vizuri, ni neema kubwa. Lakini sasa kumshukuru Mungu ni vipi, haswa katika Uislamu? Kwa sababu Allah sema anishkuru li, nishukuruni mimi, washkuruni wala takfurun, nishukuruni mimi wala msinikufuru. Kwa sababu kila aliyepewa neema kisha hakumshukuru Mungu, matokeo yake kule mwisho Allah huondosha ile neema. Wewe endelea kuwa na miguu lakini humshukuru Mungu, hujui kama ipo siku Allah ataiondosha hiyo miguu. Kwa hiyo kila unapomkufuru Mungu kwa neema aliyokupa, Allah anaweza akaiondosha, ataiondosha. Kwa hiyo kumshukuru Allah ni vipi? Kumshukuru Allah ni mambo matatu, yahitajika ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza ni kusema alhamdulillahi, lakini hilo pia halitoshi. La pili ni kujiepusha na yale makatazo ya Mungu na kutekeleza maamrisho ya Mungu. Hilo ni la pili. La tatu ni kutumia hiyo neema aliyokupa Mungu katika njia anayoiridhia Mungu. Isiwe leo Mungu kakupa mkono, unaenda unatumia mkono ule kuiba. Amekupa mdomo, unatumia mdomo ule kusema uongo, kusengenya. Ni kutumia neema ya Mungu vibaya hivyo, ni kumkufuru Mungu. Amekupa miguu, leo unaitumia miguu hiyo katika kumwasi Mungu. Amekupa mdomo, leo unatumia mdomo huo kunywa pombe, kufanya kila aina aliloikataza Mungu. Sasa Mungu hataki hivyo. Yaani mwanadamu nampa hichi na hichi na hichi, leo anatumia hivyo nilivyompa kunikufuru mimi, basi hautoishi kwa amani. Kwa hivyo kumshukuru Mungu haiwezekani. Allah anakupa riziki alafu kisha anakuamrisha uswali unakataa, ni kumkufuru. Amekupa afya afu leo anakukataza usifanye hivi, unafanya, ni kumkufuru Mungu. Ndio maana hata wewe kama mzazi wakati mwingine unaweza ukakata msaada wako kwa watoto wako. Wakati gani? Labda unapoona ninawapa hawa lakini wanatumia vibaya. Nani anayependa leo ampatie mtoto wake shilingi 100, kisha ile shilingi 100 mtoto akanunue mairungi, na baba ajue anaenda, huyu mwanangu nikimpa anaenda kununua sigara, mtoto wangu ninakupa ukaenda kununua, sikupi tena. Kwa nini? Kwa sababu mtoto yule anatumia neema ile vibaya, utakatisha. Au unamsaidia mtoto wako, lakini yule mtoto anakufanyia kiburi, anakataa yale maamrisho yako. Mwanangu, chukua hiyo shilingi 100 ni yako. Sawa baba. Haya mwanangu, naomba uniendee pale dukani kidogo. Sitaki baba, sitaki. Sasa hapo utakatisha msaada, kwa sababu nimempa lakini amekegeuka yale maamrisho yangu. Kwa hivyo walillahi almathalul a'la, Allah ni wakupigia mfano zaidi ya kwamba Allah anapokupatia neema yake kisha akakuamrisha jambo, fanya ibada, unakegeuka. Kukegeuka kule ndio utovu wa shukurani. Kwa hivyo mshukuru Allah kwa uchache ni kusema alhamdulillah. La pili ni kujiepusha na maamrisho na makatazo yake na kufata maamrisho yake. La tatu ni kutumia ile neema. Hii ndio mjumuiko wa shukurani. Kwa hiyo unaposikia shukurani ndani ya Qur'ani huwa inakusudia mambo matatu, lakini wengi huwa tukimbilia hili la kwanza, alhamdulillah ala neema basi.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, basi yatosha hapo. Ni utekeleze pia yale ya Mungu na ujiepushe yale yaliyokataza na utumie hiyo neema vizuri. Kwa hivyo ili uishi kwa amani, mshukuru Allah katika neema aliyokupatia. La saba, ahsin alaqatuka ma'al walidayka wal aqriba, tengeza uhusiano wako mzuri na wazazi wako na familia yako, wanafamilia wako, vinginevyo utajikosesha amani. Wewe usiangalie na swali, nashukuru natekeleza kila nalinda sheria za nchi, lakini uhusiano wako na mzazi wako sio mzuri, utajikosesha amani. Mzazi atabaki ni mzazi, awe ni Muislamu awe si Muislamu, ni mzazi wako yule. Unaona, hata kama mzazi, unajua mzazi wangu mshirikina bana. Wapo watu sema mzazi wangu ni mshirikina, lakini ukimuuliza kwani anafanya nini mpaka unamuita mshirikina? Anafanya nini? Aenda kwa waganga au ina hii shirki tumeifahamu vipi? Mimi nina uhakika kuna baadhi hata Waislamu hawajui shirki ni nini, na hawajui hivi vigawanyo vya ushirikina uko vipi. Kuna mambo fulani ukiyafanya yanakutoa katika dini, yani wewe ushatoka katika dini, na kuna mengine ukiyafanya hayakutoi katika dini, lakini wewe unaitwa Muislamu uliyeasi, Muislamu aliyeasi. Kwa kuna baadhi ya madhambi ukiyafanya wewe unaitwa Muislamu uliyeasi, lakini bado Muislamu. Na kuna madhambi ukiyafanya hayo wewe unatoka katika Uislamu. Na yataka uthibitisho. Unapomhukumia mtu huyu si Muislamu, wewe umetoka katika Muislamu, wewe ni mshirikina. Kuna mfano baadhi ya Waislamu wafunga watoto wao mvuje kiunoni, sijui wapi, mkononi, vitoto vinalala vikiwa na mvuje. Haya, kuna wengine nao wanaenda kwa waganga wakati wa matatizo. Ah bana, wacha niende kwa mganga nikamuulize, je, hivi na hivi. Kwa hiyo wengine wakachukulia kule kwenda kwa mganga tayari umekuwa mshirikina. Wala sisemi hili kuonesha kwamba kumbe yafaa kwenda kwa washiriki, kwa waganga wale. Wengine wakaenda kwa waganga kutafuta dawa, kutafuta dawa. Kuna mganga mmoja na madawa mazuri, dawa tu hizi za kutibu maradhi. Kwa hiyo mimi ninapoenda kwa yule mganga, kwambia bana mganga, mimi nasumbuliwa na huu mguu, naomba unitibu, naomba dawa. Kwa hiyo akakupatia dawa hizi za mizizi nini, nikaja. Kwa hivyo nimekuwa mshirikina. Kuna shirki gani hapo? Kwa hiyo lazima liangaliwe kwa utaratibu, sio kila anaenda kwa tabibu basi ni mshirikina. Liangaliwe ameenda kufanya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafan, kisha alisema fakad kafara. Man ata arrafa fasaddaqahu, kuna neno hapo limetumika, fasaddaqahu bima yaqul, yule atakayemwendea mganga anayedai anajua maarifa mengi, kisha Mtume fasaddaqahu, akamswadikisha, akaamini aliyoyasema mganga, akayaamini, faqad kafara, huyo amekufuru. Haya, na pia hao waganga, kwa sababu mzee wangu ni mshirikina, mzee wangu. Ukisoma masala haya ya uchawi, hata je, kuna uchawi haumtoi mtu katika dini, haumtoi mtu katika dini.
kabisa. Ukisoma kitabu cha Ibn Taymiyyah ameeleza kuna uchawi wa kutumia majini na mashetani. Huu moja kwa moja unakutoa katika dini. Lakini mfano mtu amesomea dawa ya kwamba hii dawa ukichanganya ukifanya hivi, basi mtu anakuwa hivi, anaumwa na kichwa, anaumia. Ibn Taymiyyah akatoa mfano, ni kama mfano wa mtu anayechukua mwiba akautegesha njiani. Nichukue mwiba niutegeshe njiani ili mtu akija akikanyaga aumie. Kwa hivyo nimekuwa mchawi mimi kwa kuwa ameumia. Ni sawasawa na yule anayechukua dawa na kuwadhuru watu. Kwa hiyo ni makosa hayo na ni madhambi, ni maasi, haifai kuwadhuru watu. Sihirul aqaqir, uchawi wa kimadawa. Kwa hiyo mimi mwanamke akienda kwa mganga akachukua ataka amfanye mume wake ampende, ni maasi hayo, na endapo itamdhuru akafa atahukumiwa kwa kuuawa yeye kisasan. Ni makosa kwa sababu achukua dawa ataka amfanye mume wake awe chini, ni makosa. Lakini mtu aseme ni shirki hiyo, mtu ametoka katika dini. Kwa hiyo jambo hili linatakiwa liangaliwe kwa makini. Kuna maasi, mtu hawezi akinywa pombe kwa kuwa ni mlevi, huyu si Muislamu, huyu ametoka katika Uislamu. Nani anakuambia mtu akinywa pombe si Muislamu? Ni Muislamu aliyeasi. Kuna mwingine naye ni mzinifu. Kwa hivyo ashabul kabair ni watu wanaofanya madhambi makubwa, wala haimaanishi kwamba yaruhusiwa hivi. Ni mtu maasiya. Kwa hiyo maasiya yale hayakumtoa katika dini, illa idha stahallahu, isipokuwa akisema ni halali, pombe ni halali, hapo atakuwa ametoka. Uzinifu ni halali, atakuwa ametoka katika dini. Lakini mwenyewe kwa uraibu wake afanya hivyo, apata dhambi na atahukumiwa kwa hilo. Kwa hivyo kuna watu wanawatenga wazazi wao, washirikina wale. Hebu ukifuatilia, hebu nioneshe hoja za kuthibitisha kwamba ni washirikina hawa. Na hata kama ni washirikina, ndio umeambiwa wakati Allah katika Qur'ani ameeleza katika Suratul Luqman, wa in jahadaka ala an tushrika bi, ikiwa watakulazimisha hao wazazi uingie katika swala la ushirikina, fala tuti'huma, usiwatii kwa hilo. Lakini akasemaje? Wasahibuhuma, wasahibuhuma, suhubiana nao hao ambao wanakuamrisha wataka kulazimisha uingie katika ushirikina. Allah asema usiwatii katika hilo jambo. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, suhubiana nao katika mambo mengine kwa wema, usuhubiane nao ukitahadhari tu hiyo shiriki yao. Kwa hivyo huambiwi wakate wazazi, kwa sababu kuwakata wazazi ni kujikatia amani na kujikosesha amani duniani. Wapo watu sahii wanahangaika kimaisha, ukiangalia nyuma yake, kumbe alikuwa hana uhusiano mzuri na wazazi wake. Na pia uwe na uhusiano mzuri na wanafamilia wako, jamaa zako. Tulikwisha eleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, la yadkhulu aljannata qati'ur rahim, haingii peponi aliyekata kizazi, amekata familia yake. Na pia la kuthibitisha hapa,